My name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube, subscribe please, like, share and comment. Guys, kuna hii siku Sama alikuwa live, ama sijui ni, I don't know kama alikuwa live ama ilikuwa tu video. Ilikuwa, I think, wacha sijui kama ilikuwa video ama iko live. Mi hata nimesahau by the way. Hiyo siku Sama alikuwa live ama alipost. Na walikuwa na DCI na askari mwingine bado, na walikuwa wanatafuta bunduki. Mtoto aliyeibiwa anaitwa Derrick, na walikuwa na mamake bado. Sasa wakiwa live, mamake mtoto akaambiwa asiende mission, but akakataa. Akasema yeye lazima aende mission. Wakati walienda na huyu mama mission, kukafika huko, au magaidi walikuwa wanatafuta wakaanza kushoot. Na mtu alikuwa na bunduki anaitwa Kachura, na hiyo bunduki ilikuwa ya DCI. Wakati alianza kushoot, bahati mbaya akashoot yule mama Derrick. Ikaonekana mtoto hajapatikana tena, mama ameshutiwa. Sasa alikuwa ameshutiwa hivyo, maskari wakaambia nani Samaritan achukue mama Derrick ampeleke hospitali. Na tukaona Samaritan akabeba ule mama Derrick na wengine wakasaidia. Wakasema sijui wanachukua wapeleke kwa gari ya serikali ili apate kwenda hospitalini. Na hapo na hapo kamera ikazima. So hatujui ni nini ilifanyika. Baadaye ikafika jioni, juu wakati huo ilikuwa mchana, ikafika jioni. Wakati ilifika jioni, tukaona Peter 254 alikuwa live. Peter 254 wakati alikuwa live, alikuwa anasema watu wamsaidie kufanya ni kuchanga pesa ili huyu mama apelekwe hospitalini. Hiyo ilikuwa majioni. Juu si fans tulikuwa tumeona alikuwa kule kwa Samaritan na tunamjua, mafans wakachanga pesa ili aende usi. Sasa the next day mimi hata sijui kama mama alitibiwa, juu hata mimi nilikuwa hiyo live. Sasa sijui ilifika matime nikatoka. Niliacha kama nani Peter 254 amefikisha huyo mama pale Kenyatta Hospital. Na alikuwa amemweka hapo juu alikuwa anasema bado bill haijatosha. So mimi nikatoka live nikawa shughuli zangu. So the next day nikiingia YouTube kesho yake, ikasemekana kuwa Samaritan alishikwa. Na kushikwa yenye alikuwa ameshikwa, alishikwa akalala ndani na hao maskari walikuwa nao mission, wakidhani Samaritan aliiba mama Derrick akamficha after ameshutiwa. Sasa walikuwa wanatafuta mama Derrick apatikani. Sasa ikabidi Samaritan ashikwe aeke ndani atoe mama Derrick yuko wapi. Maskari wanajiuza huyu mama ameshutiwa, sisi tumekuwa huku tukiendeleza mission. Samaritan, huyu mama ako wapi? Sasa si, mimi kitu nashangaa, mtu anafaa tupatie clear message hapa ni Peter 254. Peter 254 inafaa utueleze ilikuwaje. Ilikuwaje wewe ukapata mama Derrick ndio ukampeleka hospitali? Juu hata sisi tunajiuliza. Juu nani Samaritan alikuja akafanya video akasema kuwa uliiba mama Derrick mkiwa na watu wengine ili mkampeleka hospitali, labda ikuwe ni kama mnachanga pesa. Mimi sijui kama alisaidika ama hakusaidika. But Peter 254 tulikuona na huyo mama. Sasa ukuje uclear the air utuambie huyo mama ilikuwaje, kama mlikuwa na mission pamoja na Samaritan. Samaritan akakuachia mama umpeleke hospitali ama ilikuwaje wewe ukamkuta? Juu ilikuwa majioni sana. Na huyu mama saa hiyo hata ni kama hakuwa anajielewa. So sisi tunashangaa huyu mama alipatikana aje kwa mikono yako tu Peter 254. Na kama nani alikuwa ndani Samaritan, mlikuwa naye mission. Juu sometimes tunajua huwa unasaidia Samaritan kwa missions zake, sometimes huwa unamsaidia. Sasa kama alikuita akakwambia umpeleke hospitali, you have to clear the air tujue mlikuwa mission ama alikuita ama ulikuwa unatembea ukakutana na mama Derrick ukampeleka hospitali. Juu sisi hatuelewi. Sama mwenyewe kama admit anasema mwili ilipotea. By the way bado wanatafuta mpaka saa hii. So hatujui kama ni hivyo ama kunaenda aje. Peter, ni wewe tu unaweza tuambia ukweli. Juu sisi hata mafans tumeshindwa kuelewa how ilikuwaje, ilikuwa kwa Samaritan tena imefika ni huku kwa Peter. Juu mafans walikuwa wanajua enyewe, walijua ni yeye. Juu wengine walikuwa wanasema ni scam, ni scam, wengine wanasema hapana si scam. Juu mama ni ule ule tu, ule mwenye alikuwa kwa Sama. Peter 254, please tuelezee ilikuwaje. Mafans hata sisi tunataka kuelewa, hata mimi nataka kuelewa. Juu hata mimi nimechanganyikiwa. But we really thank God kule kwa Samaritan saa hizi bunduki walikuwa wamekuwa wakitafuta Imepatikana. By the way, wamefanya kazi nzuri sana, bunduki imepatikana. Na Kachura, haki ya watu sisi ni wabaya. Unaiba bunduki ya askari na bado ingine ilikuwa imechimbiwa chini. Haki goons. But let us pray to God, kila kitu itakuwa sawa. Guys, thank you for watching. Don't forget to like, to share and to subscribe. Thank you.